Za kuua demokrasia zife katika nchi yetu. Tuwe na taifa la watu wenye furaha, hata na tofauti zetu, na sio tu sisi viongozi wa kitaifa, katika maeneo yote tuwe taifa la watu wenye furaha. Furaha katika mikoa yetu, katika mitaa yetu, katika vijiji vyetu. Tusijenge chuki katika taifa. Tunaweza tukawa wamoja na tukafurahi wote, kila mmoja akafanya wajibu wake na nchi yetu kasonga mbele.
Ndio. Na unadhani pengine hili la usiku wa leo ni mwanzo mzuri wa kuelekea kwenye safari ya demokrasia nchini?
Siwezi kusema ni mwanzo mzuri kwa sababu tayari tumeshakukutana na tutaendelea kukutana na tutaendelea kutoa taarifa hatua kwa hatua kwa namna ambavyo tunaendelea kukutana. Kwa hiyo hii ni sehemu ya safari, sio mwanzo, ila ni sehemu ya safari, na tumeonyesha kwamba we are serious katika hili, na ni matumaini yangu kwamba Watanzania wote wenye kupenda mshikamano katika taifa letu wataona umuhimu wa kumaliza tofauti zetu na kuijenga Tanzania iliyokuwa ya ushirikiano na bora zaidi.
Okay, Mheshimiwa Mbowe, watu wanaweza kama wamehoji labda siasa zaidi, lakini leo tuko kwenye burudani zaidi. Niambie nyimbo zako tatu za Mheshimiwa Sugu ambazo kila siku huwa unapenda kuzisikiliza na zina maana kwenye maisha yako ya kila siku.
Mr. Two ameimba nyimbo nyingi, na usisahau huyu ni msanii kutoka kwenye chama changu ambaye tumeshirikiana naye katika matukio mbalimbali. Lakini sio kunifurahisha mimi, nyimbo zake ambazo zimegusa sana hisia. Hata leo amezimba yeye mwenyewe, maana anafahamu ni nyimbo ambazo zinagusa watu wengi sana. Amezungumza suala la chini ya miaka 18. Ule ni wimbo ambao unagusa hisia za watu wengi sana kwa sababu una reflect ama anajadili hali halisi iliyoko katika vijana na watoto wengi katika jamii yetu. Vile vile amezungumzia wimbo wa Sugu, ananiita Sugu. Ule wimbo ni wake ambao umemfanya mashuhuri sana. Anaonyesha resilience yake, kukomaa kwake katika kujenga anachokiamini. Kwa hiyo ameinspire watu wengi kupitia nyimbo hizo. I could say about those two. Yeah.
Okay, lakini pia tumeona kuna wasanii wengine wa hip hop walikuwepo. Tumemwona pia mtu kama AY, FA na watu wengine. Watu wanajiuliza, Mheshimiwa Mbowe, ni watu wamekuzoea sana kwenye siasa na vitu vingine. Hii ni event yako ama tamasha lako la ngapi la muziki unahudhuria?
Kwanza labda wengi hawajui historia, mimi nimekulia kwenye mziki. Yes, na hawa wasanii wote Sugu, AY, kina Diamond, kina JD wote mimi nimekuwa sehemu ya kukuza vipaji vyao. Walianza kujifunza kuimba wakiwa Billicanas. Bahati mbaya leo hatukuwa tunazungumza historia mambo mengi, lakini wote hawa mimi nimewafahamu kabla ya siasa au nikiwa katikati ya siasa tayari. Kwa hiyo nimekuwa vile vile sehemu, kwa hiyo concert zimekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Nimefanya nao kazi kwa miaka mingi nje ya siasa, lakini tumekuja kukutana tena kwenye siasa na tunaendelea na maisha mengine kama kawaida.
Na Mheshimiwa alizungumzia juu ya upendo kwa wasanii. Nadhani pengine hilo una la kuongezea, maana upendo ni moja ya nguzo za kujenga yaliyo mema katika jamii.
Certainly, upendo ni jambo jema, sio tu kwa wasanii, kwa taifa. Na ndio jambo nalozungumza kwamba tumetumia tu sekta ya sanaa, lakini sekta hii inagusa makundi mengine mengi. Upendo katika jamii ni jambo la msingi sana, na ndio wote katika jamii tuna
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.